Na ziara yetu hii sisi viongozi wa mkoa, yatakayozungumzwa hapa yote tutayasimamia sisi, tuhakikishe yanakwenda kutekelezwa. Kwa hiyo ndugu wana Malindi, hapa leo uwanja ni wenu. Sisi tumekuja na vitabu kwa ajili ya kuwachukua hayo ambayo mlikuwa mnayo watu wa Malindi. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana, uongozi wetu huu wa mkoa ulioko hapa wa chama na serikali umekaa tayari kuyachukua makero, umekaa tayari kuyasema yale mazuri, changamoto kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo uwanja huu sasa nitamwachia mwenyekiti wa jimbo aongoze kikao hichi kwa ajili ya kuchukua hayo ambayo mtakayosema wana Malindi. Asanteni sana.
Nimepata changamoto kutoka sehemu mbalimbali. Hapa leo nazungumzia kwa sababu ndio jimbo langu na ndio ninapiga kura. Kwa hiyo imebidi niseme swala zima la wazee kwa sababu nazungumzia wazee kwa ujumla wake ndani ya Zanzibar nzima. Kumekuwa kuna changamoto kubwa toka kuongezeka kwa pensheni jamii ya wazee kutoka shilingi 20,000 kuelekea 50,000. Kumekuwa kuna changamoto ya wazee katika kusajiliwa kwao na kupata zile pensheni. Sasa hivi imekuwa shida. Juzi tu nilikuwa nazungumza na sheha wa sheria ya Kidombo Kaskazini kule. Anasema kwamba ana watu 30 ya wazee wanakaribia mwaka sasa hivi bado hawajapatiwa ufumbuzi wa pensheni yao jamii. Kwa hiyo naiomba serikali kupitia Chama cha Mapinduzi kwamba ifanye utaratibu mzuri juu ya swala zima la wazee katika kuwapatia pensheni kwa utaratibu unaofaa. Kuna changamoto za vitambulisho vya Mzanzibari mkazi ambazo zimekosewa katika kusajiliwa kwake. Mzee alikuwa akiulizwa labda wakati wa kusajili vitambulisho vya Mzanzibari una miaka mingapi, anamwambia mwandishi wanikisie wewe tu mimi sijui miaka yangu. Matokeo yake kitambulisho kile ndicho kinachotumika katika kumsajili kupatiwa pensheni jamii. Anaonekana mzee bado mdogo, lakini umri wake mkubwa. Ndugu zake na watoto wake wengine bado tayari wanapata pensheni jamii kwa sababu kafanya kosa hilo. Nachokiomba serikali itengeneze utaratibu mzuri ili wazee wasajiliwe na waweze kupata haki zao. Na hususan nazungumzia watu wa kule kaskazini ambao nina uhakika nao watu 30 katika shehia ya Kidombo, wafanyiwe utaratibu wapate pensheni zao, wana mwaka mzima sasa hivi. Kwa hiyo naomba serikali ifanye utaratibu kwa nchi nzima ya Zanzibar katika kutengeneza swala hili, wazee wapate utaratibu mzuri wa kupata pensheni zao. Lakini vile vile kulitokea changamoto, kama kuna sehemu bado wanafanyiwa taratibu zile, basi zibadilishwe, nazo ni zile za kupokelea pensheni zao benki. Wazee wanasumbuka, warejeshewe utaratibu wao, wapokelee kwenye majimbo yao na hususa katika sheria zao. Wakifanyiwa hivyo watakuwa wanarahisisha kazi kwa wazee hao kupata pensheni zao na hawatasumbuka. Kwa hiyo nasema asanteni, changamoto yangu ilikuwa ni hiyo.
Mpaka leo mkoa wa Mjini Magharibi kuna nyumba hazina vyoo, kuna nyumba hazina makaro, maji machafu, yani watu wanamwaga, wakati kitu ambacho tunapata hasara zaidi. Maana yake kama serikali inataka kupiga hatua kwenda mbele, haiwezi ikapiga hatua kwenda mbele wakati huku wananchi wake wana maradhi, si ndio? Kila sheha alikuwa ahakikishe ya kwamba kila nyumba ina choo na kila nyumba ina karo, kwamba tunaepuka au tunaepusha maradhi, kwamba leo mpaka leo mkoa Mjini Magharibi, Zanzibar mjini, yani huu mkoa tu maana yake ni mjini, alafu bado kuna nyumba hazina vyoo, hazina makaro. Kwa kweli ni jambo la aibu sana kwamba tunapata mpaka maradhi yanayoitwa kipindupindu tumeshindwa kuya control miaka na miaka, alafu tunataka tuendelee. Kiukweli hili ni jambo gumu sana. Kama itakuwa hatuwezi kudili na yale mambo ambayo tunayapa kipaumbele, kwamba zile basic need pia tutashindwa kutimiza. Serikali inatupa pesa chungu nzima, serikali inapoteza pesa chungu nzima kila mwaka kwa sababu ya maradhi. Mi naomba tu ushauri wangu mwingine kwa viongozi, tuchague viongozi, tusiangalie miaka, tuangalie pia creativity, kwamba kiongozi ambaye anaweza kujiongeza, kwa lugha nyepesi siku hizi tunaita kujiongeza, maana yake kwamba aonekane kwamba sheha fulani ameingia labda 2020 mpaka 22 tu, lakini kuna kitu tukumbuke kwake, au sijui mwenyekiti fulani ameingia mwaka fulani mpaka mwaka fulani tu, Lakini kuna kitu tuache alama hapa, ndo tutaendelea tukisubiri kwamba Ali Hussein Mwinyi, Daktari Ali Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, atuajiri sisi sote, sijui atuletee vyakula sisi sote, tutakuwa kama wana wa Israeli. Hata chakula tukiletewa pia tutasema tunataka kulima wenyewe tu, maana yake itakuwa nini? Vitu tofauti. Tuwapunguzie majukumu wale watu wa juu, tufanye sisi wenyewe. Kila mtu ana haki na ana jukumu la kulitumikia hili taifa. Isiwe tu tunasubiri viongozi wafanye kitu fulani. Kama hivyo share, very simple. Asante sana, ni classmate wangu. Kama hivyo share, yani very simple. Yani kuna vitu vinauma. Kuna vitu vinauma tena vinauma sana. Kwa sababu anaocheza sio mtoto Ali Hussein Mwinyi kwamba labda tusubiri ndo aseme kila nyumba ina choo. Lakini watoto wetu wale pale ambao ndo wanatembea miguu chini wakichukua maradhi, kwamba maradhi tumeyaleta kwenye jamii yetu sisi, basi hebu tuangalieni ili tuijenge Zanzibar yetu ambayo viongozi wetu wanatamani kuiona. Basi tuanze kujenga chini, na kujenga huko tuanze kuangalia kwamba uongozi tunampa nani na nani na anaenda kuongeza nini kwenye jamii.
Tatizo langu mimi kuhusu makaro, kila siku makaro akifoka nashughulikia mimi kama mimi. Na jengine kuhusu milango kule varanda, tumeomba kwa mbunge, kanipa namba ya mtu mwingine. Huyo mtu mwingine kanipa, nimempa ile ramani ya kule juu, kanambia haijaifahamu toka Ramadhani hiyo. Kwa hajaifahamu, kamwambia basi njoo mwenyewe hapa uje kupima. Hajaja mpaka hili la na leo. Kwa nini?
Saa nyingine tunakuwa tunaleta mainspekta wa manispaa ya mjini kuja kukagua mji, kwa sababu kama alivyosema hali hii ipo, lakini tunakuwa tunaleta mainspekta wa manispaa ya mjini kukagua mitaa. Wananchi wenyewe wanakuwa wanalalamika, diwani katuletea manispaa, wamekuja kutukamata. Kwa hivyo ndugu mwenyekiti, saa nyingine wananchi wetu, mimi ningeomba tushirikiane kwa pamoja kuhusu masuala ya usafi katika wadi zetu. Ndugu mwenyekiti, nilimsikia pale Mlandege alisimama mtu wa Mlandege akasema makaro anasafisha yeye. Swala hili limenisikitisha, sababu Mlandege ni kila siku tunapeleka mainspekta wanaraunia, na kuna baadhi wananipigia simu kwamba huku kumechafuka, na tunakwenda tunarekebisha. Tunashirikiana nao hao wananchi katika shehia zao. Tutachukua yote, tutafanya kazi zaidi, lakini tunakuja wananchi, hayo mlotuletea tunakuja kuyafanyia kazi. Msije mkanilaumu, diwani umetuletea watu wa manispaa kuja kukagua mazingira. Kwa hivyo ningeomba mwenyekiti, mimi niishie hapa.
Nataka niwaambie serikali imefanya mabadiliko kidogo ya utaratibu wa kisheria namna ya usimamizi wa Mji Mkongwe ikiwemo Malindi. Suala la dhima ya kusafisha makaro na kusafisha Mji Mkongwe ni dhima ya mamlaka ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo madiwani wangu sasa kazi yao itakuwa ni ile monitoring tu, kama kuangalia na kuhimiza na kushitua, si ile kazi yao kama ilivyokuwa manispaa. Hili nataka niliweke wazi. Na kwa maana hiyo, mwenyekiti, ni kuombe, kama ningelikuwa ninajua leo tungemualika pia mkurugenzi wa Mji Mkongwe hapa akajibu baadhi ya masuala kuwasaidia wao. Yamo mengi nimeyaona huko, mengine naweza kuyajibu kwa sababu kipande cha ardhi cha Mji Mkongwe pia kipo kwenye mamlaka yangu. Sasa madiwani hawa sasa wamepunguziwa meno hayo, wakiwemo na masheha wao watasimamia kiutawala kama mkuu wa mkoa ninavyosimamia kwamba jamani, hapa pachafu, mwenye kutakiwa kufanya kazi ile ni mamlaka ya Mji Mkongwe chini ya mkurugenzi ya timu yake. Kwa hiyo pamoja na yote haya, uchafu utabaki kuwa uchafu, na mimi kama msimamizi wa mkoa huu nitalichukua kwa uzito wake, kwa sababu wakurugenzi, mkurugenzi wa manispaa na mkurugenzi wa Mji Mkongwe wote hao wapo kwenye mamlaka yangu hapa mkoa huu, na watapaswa kusimamia na kutekeleza hayo ambayo Chama cha Mapinduzi mmeyasema.
Kwa hiyo nataka ili mwenyekiti nilijibu kwa ufupi ili madiwani wangu wasiingie kwenye kiti moto kana kwamba watu wakifikiria zile kazi za zamani na sasa wanafanya. Ni kweli wao kama madiwani wana kazi ya kuhakikisha usafi unafanyika, lakini yeye anasimamia sasa ule utaratibu, lakini mfanyaji ni Mji Mkongwe hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, najua leo pengine ukujua, lakini tungelimwalika na mkurugenzi tungemsimamisha hapa akatujibu masuala haya yote, lakini na yeye pia anamsaidia kujibu. Hii kazi ni yao na sisi tunalichukua hilo, wenzetu wa Malindi, kuhakikisha hizo changamoto zinaondoka. Maana Mji Mkongwe ukichafuka ni sehemu ya mkoa wa Mjini Magharibi na mkoa wa Mjini. Lazima mji uwe safi.